Roho Mtakatifu ametaka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninaomba sasa rehema zako kwa ajili ya Rosemary, katika jina la Yesu Kristo mrehemu, na kila nguvu iliyomfunga kwenye mikono yake, ikafunga uchumi, ikazuia kibali, ikazuia kila anachoshika kiharibike, ikazuia mahusiano, chochote ilichoharibu katika jina la Yesu, hiyo nguvu na iharibu sasa. Achia hiyo mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono kwa jina la Yesu, achia mikono kwa jina la Yesu, achia mikono yake, achia uchumi wake, toka, achia, toka, achia fedha mlizokamata na amuru kuanzia sasa ni zake na si zenu, kwa moto na damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Narudisha uchumi wake, narudisha fedha, narudisha nyota ya fedha, narudisha nyota ya fedha, narudisha nyota ya fedha, narudisha nyota ya fedha kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyekufunga mikono yako, kila aliyekufunga mikono yako, kila aliyekufunga mikono yako, haya, toka kwenye mikono yake, toka nguvu ya giza, toka, achia mikono, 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 achia huo mkono, achia fedha zake, achia uchumi wake katika jina la Yesu. Chochote alichowahi kukanyaga, chochote alichowahi kupaka, chochote mlichowahi kumpa kikamfunga mikono yake, ninamtenga jina la Yesu. Hilo fundo naliteketeza kwa moto, naliteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Hilo fundo teketea, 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 toka kwa jina la Yesu. Chia mikono, toka, achia uchumi wake, toka, achia kazi, toka, achia mikono, toka, achia mikono yake, ondoka, achia uchumi, achia maisha yake, achia ndoa, achia kila mahali ulikokamata. Ninaamuru hiyo nguvu ya giza iachie, achia mahusiano yake, toka, achia mahusiano, achia mgongo, achia kila mahali ulipokamata, achia vidole vyake kwa jina la Yesu Kristo, ondoka, toka, mwachie, toka, mwachie awe huru, toka, mwachie awe huru. Kila nguvu za giza zinazohusiana na Rosemary na waamuru kuanzia sasa, toka, mwache awe huru, toeka kwenye maisha yake, kata kwa upanga wa Bwana Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kuanzia utosi hadi unyayo, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, achia maisha yake, ondoka, achia hatima, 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 hatima. Roko paradia makombeleba andeliba asia baladuku shakatala bakolia, narudisha vile ambavyo mmeiba. Bwana alivyokusudia vifanyike kwake vifanyike. Kusudi ambalo Mungu alilipanda ndani yake mkamdiverge, namrudisha kwenye mstari, namrudisha kwenye alignment na Mungu kuanzia sasa. Arejee, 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 arejee. Naondoa hiyo kiu yoyote ya ubaya, kiu ya uovu ndani yake, toka kuanzia leo. Hata tamani ambacho Bwana amekataza kuanzia leo, dhambi ni chukizo mbele zake, in the name of Jesus. Oh Lord, I pray, may the Holy Ghost fill her. Holy Ghost fill her with power. Ninaomba umjaze nguvu zako sasa, Roho Mtakatifu, umjaze nguvu zako, umjaze nguvu zako, umjaze nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo. Hiyo nguvu ilete maisha mapya, badili maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ataota ndoto za mafanikio. Ninatakasa ufahamu wake, kila aina ya kusahau kwa ndoto, kila aina ya hila za adui usitokee tena katika jina la Yesu Kristo. Natakasa ulimwengu wake wa roho, hataota anakimbizwa, hataota mandoto ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kuanzia sasa awe huru kabisa katika jina la Yesu. Natakasa ulimwengu wake wa ndoto, natamka katika ulimwengu wake huo, kila nguvu ya giza una uhalali katika jina la Yesu Kristo. Mapepo na majini yanayokuja kama wanyama yakatakapoonekana, Baba ukayapige kama radi. Roko paradia mata, mikono yake iwe huru milele na milele katika jina la Yesu, amen. Hello,
Hello.
najisikiaje?
Ah, sasa hivi nina amani kidogo, na amani.
Ilikuwa
Nilikuwa natetemeka,
na nini tena?
nimetetemeka tu sana.
Nguvu na kuzuia, umefunguliwa kuwa
Amina, ubarikiwe. Abe.
Mungu akutakie mchana mwema. Baba, asante kwa ajili ya mwanao Rosemary, namfunika kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu. Uwe ni mwanzo mpya, namfunika na moto wa Roho Mtakatifu. Uwe ni ukuta, inaenda kinyume dhidi ya mishale ya adui kwa ngao ya imani na fisha mishale hiyo rika masute bedia mahanta na kila roho za visasi, roho za malipizi zisipate nafasi juu yake na familia, juu ya maisha yangu na familia zangu. Naombea hata madhabahu hii ya Biblia Times, kila ambaye e Bwana hajaokoka apate kiu kama Rosemary ya kuokoka katika jina la Yesu. Yeyote mwenye wasiwasi kuwa ameokoka au hajaokoka, hiyo ni tafsiri ya kuwa hajaokoka. Baba, ninamwombea aweze kuokoka katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen.